Usione watu wametajirika ukaanza kudhani kwamba wanafanya ufuska alafu wametajirika, na wewe ukasema ufanye ufuska ili utajirike, utaipenda show. My dear, watu wengi ambao unaona wanafanyaga ufuska wanatajirika na wanaendelea, au wanaitwaga the chosen one. The chosen one ni vile viumbe ambao vitakaa, shetani anaviweka pale viwe inspired, wewe uwe inspired navyo, alafu ukishakuwa yani vinakuwa kama chambo, vinakuwa kama mtego hivi, kwamba wewe unaona unatamani maisha fulani na nini fulani, mbona anafanya ufuska alafu anafanikiwa, ngoja na mimi nifanye. Ukiingia tu shetani anakufanya njoo, mtu anakulamba. Sio kila kitu unaiga. Wewe njia yako kama ya kutokea ni hii, fanya hivi. Msijifanye mnakuwa sana inspired na watu wa mitandaoni. Mnamuona nini Mariam Uswazi ana nyumba, mnamuona Kate Milaya ana nyumba, mnafosi, hamjui Kate Milaya anapata wapi hela, hamjawahi kuona biashara ya Kate Milaya, hamjawahi kuona biashara ya Mariam zaidi ya ile ya nani ya kuuza nini, ya kuuza vitu. Watu haujui wanapata wapi hela, haujui wanafanya nini mjini. Unataka kwenda kukaa, ngoja na mimi nifuate Mariam Uswazi niende nikamwombe nini. Sijasema wadada wanafanya ufuska, hapana. Ni wadada ambao sijui nikwambieje, yani ni watu ambao wamejitoa ufahamu. Kwa sababu mjini hapa usipojitoa ufahamu ufanikiwe. Kwa hiyo my dear, acha kuajiriwa huko, nenda kamfuate Mariam Uswazi, nenda kamfuate Kethi Milaya, wamejenga majumba yale, majumba yao ya kifahari, wana mafanicha ya kifahari. Nenda pale. Haya mnaosema sijui anatembea sijui na nani na nani na nani. Life is not that easy. There is no way out. Mtu anakuja eti huko eti mwamnini amekuja eti amemjengea jumba kubwa. My dear, maisha yaendi hivyo. Either huyo mtu huyo atakuwa amemkuta ana nyumba tayari, anajiweza, ndo anamalizia finishing. Wewe unaenda kwa udhani kwamba utanunuliwa nyumba. Kuna watu wana bahati zao, kuna watu wana mambo yao wanafanya mjini. Usije ukajidanganya ukasema eti kwamba mimi na leo nikienda labda kusali kwa na mimi nitapata my dear, those huyo Kate Milaya mnayemsema kwanza sijui ameanza kupambana, mimi nakuja dada mkute 2008 huko sijui na 7. Huyo Kate Milaya amesafiri nchi zote mnazozijua, mdada ameanza kupambana long time ago. Mtu wa 2000 unataka uje ushindane na Kate Milaya. Mtu wa 2000 unataka uje ushindane na Mariam Uswazi. Mariam yule ameanza kuuza miguu ya kuku kwao. Kwao nyie kwao. Mtu kapambana kapambana na Jose Bibata anafanya nini na mabiashara yake mengi. Mtu unakuja unamwona Mariam Uswazi eti anagombana sijui na watu eti amejengewa nyumba. Hao watu hawajajengewa nyumba, niwaambieni ukweli. Hawajajengewa nyumba. Huyo Kate Milaya ana ofisi lake kubwa tu tunalijua. Huyo Mariam Uswazi ana ofisi yake nyingine kubwa tu. My dear, mtasema miguu ya kuku, utauza miguu ya kuku mpaka akili kukae sawa. Acheni tamaa wadada wada. Acheni tamaa. Na kama mkiangalia wadada wote hao wawili wote ni weusi. Mnionyesheni mdada mweupe, mimi ameonyesha jumba jizuri kama sio Wolper, lakini ule pale tunajua kabisa ule ni ngome nzito ambao ni wa zamani, ametoka mbali, amepambana, huyo huwezi kushinda naye obviously. Lakini hawa dada wawili hawa nao ni wakubwa, ni watu ambao wameanza maisha muda mrefu, wamepambana muda mrefu. Kwa hiyo wewe utaenda utakaa, mtaenda mtakaa, mmejazana siku hizi wavuvi wote mnadanga, wote mnauza kei, jamani, wote mnauza kei. Si ni cha muhimu tu ni kwamba umeona mtu fulani kajengewa nyumba na utajengewa nyumba. My dear, utakiuza hicho kinena mpaka kiseme po. Utakiuza kinena mpaka kiseme excuse mole, excuse me like mone. Because there is no way out you gonna utakaa hapa eti utaanza kuwa inspired na watu huko mtandaoni. Mfano sasa hivi haya unataka Kethi na mimi naomba nisaidie nipate nyumba, sawa? Nyie jamani, process ya kujenga nyumba tunaijua. It's not an easy thing. First of all, haijalishi nyumba ni ndogo ni kubwa, nyumba tu kuisimamisha ni kazi. Kwa hiyo ukimwona mwanamke amesimamisha jumba na furniture, respect kwamba huyo mtu sio hohehahe. Maana nyewe wengine hata hizo milioni 200 300 mtapewa, lakini kujenga nyumba mtashindwa. Akili yako kichwani, usiige maisha ya mtu. Usitake huyo Kethi akisema nataka kuanza kukuinspire wewe, aanze kumotivate watu, atamotivate watu nini? Amefanya kila kitu, yani sijui amefanya mabiashara haya, amefanya, amejaribu. Haya, aanze kukaa aseme jamani, nijaribu kuuza vitumbua, nijaribu kuuza mandazi, nijaribu kuuza ndizi, lakini sasa ikakateka. Kuna watu storia zao ziacheni, waacheni wafanikiwe because they've hustling, wame hustle.
Hizi mtu mbili hizi, Kate na huyu Mariam Uswazi, naona huku mtandaoni mmechachafywa nao, mnadhani wamepewa na wanaume. Hakuna mwanaume wa kununulia nyumba, kujengea nyumba this time, this generation, my dear. Hakuna. Na ukimwona amefanya hivyo ujue zamani watu walikuwa wanajengewa nyumba, wanafanyiwa nini, wanafanyiwa nini. Sasa hivi mtaishiwa kununua virenji, mtaishiwa kunini. Mwanaume hakuna mtu anapata muda wa kuanza kukaa eti kuhangaika wakati vidada viko cheap. Sababu watu walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu wasichana wako cheap. Wasichana walikuwa hawako cheap. Sio rahisi kumpata mwanamke. Sasa hivi unapata mwanamke wa kila aina. Kila aina, ukimtaka mrefu mwenye tako, ukimtaka bikra mwenye tako, ukimtaka si kila aina wako rahisi kupatikana kwa sababu ya utandawazi. Kwa hiyo sasa hivi msije mkaanza kukaa eti mnaanza kukaa mnamfollow Kate Milaya ili akuinspire. Wewe ushamwona Kate Milaya anapost mabiashara kwenye page yake? Au mnadhani labda Kate Milaya ana nyie jamani, hebu achenigi kuaga inspired huku kwenye mitandao. Achenigi kuaga inspire kwenye mitandao. Watu wametoka mbali, watu wamefanya vitu vingi, watu wameteseka, wamehangaika. Unakuja hapo unataka kuanza kushindana na mtu fulani na wewe ujenge ufanye nini? Utachakaa, umri si wa kwako. Utazeeka, umri si wa kwako jamani. Acheni ufuska wa kuigaiga. Mnaigaiga, mnajazana kitambaa, mnajazana wavuvi, mnajazana 1245, mnajazana sijui tipsy, mnajazana sijui wapi, sijui wapi. Watu siku hizi wote mnadanga. Mwanaume akikwambia tu mambo naomba hela ya luku. Na nini ni umalaya, ni uchangudoani, ushangingi. Mimi nataka niwaambie kwamba mimi mzungu wangu sijampata kwenye udangaji wala sijawahi kuwa mdangaji. Mimi nimempata mzungu wangu ofisini. Sasa mtu ananifuata ananiambia, mimi naomba unifundishe jinsi ya kupata mzungu. Hivi unafundishwaje? Haya, sijui naomba sijui ni Mariam na mimi nifundishe kuwa kijumbe. Na wewe unadhani ukiwa kijumbe na wewe utapata hizo hela? Watu wanafanya mambo yao mjini. Watu wana biashara zao mjini. Mtu unaweza kuona Mariam pale labda ndio ile ndio biashara yake tu moja. Watu wanasema oh, Mariam sio kajengewa sio na baba wa Mombasa sio na nini na nini. Jamani, yule dada nyie hajajengewa, amejijengea mwenyewe. Hiyo inaitwa changanyikeni, anawachanganya tu akili. Yule ana hela zake. Ana hela zake. Udangaji hajawahi kufanya. Huyo Kate Milaya naye wale wale hawajadangaga. Ni wote tunawajua ni mahasla. Kate Milaya sio alikuwa na Malika Store, sio ana manini, sio. Acheni kuiga maisha ya mtandao, mtakuja kufa au mtaoza vinene, mtaoza vinyeo.